Mkuu wa vijana Lilian Omollo ametangaza nia yake ya kuwania kiti cha useneta cha Embu kwenye uchaguzi mkuu ujao. Omollo amekuwa nje ya hadhara tangu mwaka 2018 pale alipodaiwa kuhusika katika sakata ya ufisadi ya shilingi bilioni 9 ambazo zilikuwa za huduma ya vijana kwa taifa NYS. Moses Akech anatufungulia taarifa zetu.
Hadhara hii ya Rukira, eneo bunge la Manyatta, kaunti ya Embu, ni familia karibu sana kwa Lilian Omollo aliyekuwa katibu mkuu wa vijana.
Kenda komona ndithiecaga muno ngoragwa wa wava riu anake ni mwe.
Omollo ambaye amezungumza baada ya mkutano wafuasi wake wa nyumbani, amekuwa nje ya hadhara tangu mwaka wa 2018 alipohusishwa na kesi kubwa ya ufisadi, na sasa anaonekana kuwa na ujasiri wa kuwahi kiti hicho cha useneta.
Today is the first day actually that I'm going public, that I'll be seeking the office of the Senator Embu County. So I have invited my village neighbors, my immediate village neighbors, because I needed to start at home. And I'm going for the Senate. I have a retinue of experience, knowledge on issues of devolution. I do not think there is any candidate in this county today, any aspirant on issues of devolution who would understand or explain them or follow them to the capacity that I am capable of.
Hata hivyo, amekataa kuzungumza kesi inayomkabili na jinsi inavyoweza kuathiri ombi lake la uongozi, na akachagua kushikilia kile anachopanga kuwapa watu wa Embu katika suala la uongozi bora.
Senator kazi yake si mingi, ni kutetea tu pesa ya Embu. Ile katiba imetupatia pesa ambayo imegawiwa watu wa Embu, hiyo ndio kazi yangu. And in my previous work as a professional, what I have been doing is a lot of public service work, a lot of financial management. Kwa hivyo mimi kuelewa maneno za kule pesa huenda, the delays that cause counties not to get their money on time, hiyo ndio kazi naelewa.
Omollo ambaye anajiunga na kinyang'anyiro ambacho tayari kina wagombeaji wengine wanane, amesema ataongeza nguvu mpya ya uongozi wa kimaendeleo kwa utumishi wa umma.
As soon as I am in Senate, we should be able to see the full allocation of Embu, or for the allocation that is meant for Embu coming to the ground. That really is why I'm running for this. So I understand the role of a senator. I know what needs to be done. If in Senate you don't have a person who's worked within the mainstream government, and I've been in government as a CEO for about 7 years under the Ministry of Planning. I've been a PS for 2 years, and I think it's time that I used what is in my head, what is in my knowledge, what's in my experience to help our people.
Siasa ya pata potea inaonekana kuwa na uzito kwa Lilian Omollo na viongozi wengine nchini, huku kesi za ufisadi na utumizi mbaya wa mali ya umma zikiendelea kuchukuliwa hatua kali na tume ya maadili na ufisadi. Omollo alihusika na kashfa ya shilingi milioni 9. Vilevile hii leo James Ambuso amepatikana na hatia ya ufisadi wa zaidi ya shilingi 900,000 ya Warma. Moses Okech, Look Up TV.
That we send a strong message to those in charge of public.